Yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya LTV, na hii ni LTV ambapo tunakuletea habari kemkem za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na mkubwa kuliko ni kuhusiana na yale ambayo yanatrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tumekusanyia data mbalimbali ambazo zitakufanya uweze kupata habari kemkem kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kabisa kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya Hello TV. Na mimi ni Uncle 5 nikitokea huku visiwani Zanzibar, na mnaanza kunguruma moja kwa moja kupitia story inayotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na P Diddy ambaye yeye ni mkazi wa huko Marekani, alizaliwa pale New York. Amezidi kufanya vizuri katika tasnia ya mziki wa hip hop na kuweza kuongoza vyema katika tasnia hiyo kwa kutoa vipaji maarufu kwa wasanii maarufu huko nchini Marekani. Mwamba huyo ambaye aliweza kuanzisha kikundi cha Bad Music Record ameweza kufanya vizuri katika miaka yake kadha wa kadha, lakini ndani ya mafanikio yake kumegubikwa na mambo kadha wa kadha ambayo yanashusha heshima ya tasnia yake. Mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na uwezo ambao amekuwa akiufanya kupitia tasnia yake kubwa ya mziki, ambapo pia pamoja na hayo aliweza kuyafanya mwamba pia ameweza kuingia kwenye headline mbovu zaidi kuwahi kutokea katika historia ya mziki wa Marekani. Hii ni kufuatia ni pati ambazo amekuwa akizifanya katika jumba lake na watu mbalimbali kuweza kuhudhuria. Lakini pamoja na hayo na mengine mengi ambayo yamekuwa kitokea ni pamoja na P Diddy kuweza kuelezwa kwamba amekuwa akitumia mwanya huo kuweza kufanya vitendo viovu visivyokubalika mbele ya jamii. Wadau mbalimbali wa tasnia ya mziki huko Marekani na mipaka mingine, yani hapa nikizungumzia dunia kwa ujumla, headline kubwa ni kuhusiana na P Diddy, mwendeleo wa kesi yake ambao hadi jaji ambaye alikuwa akisimamia kesi yake kuweza kubadilishwa pale nchini Marekani. Sasa kwa upande wa Afrika wameweza kuingia vipi moja kwa moja kwenye hizo headline? Waimbaji kadhaa katika mziki wa Afrika, hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy, ni moja kati ya wasanii kutoka hapa Afrika waliowahi kufika huko nyumbani kwake kwa P Diddy, mfalme huyo nyota kabisa ambaye kwenye masuala ya kimziki yuko vizuri. Pamoja na hayo mengine mengi, bwana mkubwa P Diddy pamoja na kina Diamond Platnumz pamoja na watu wengine kama vile Burna Boy walioweza kufika kwake. Inaelezwa kwamba watu hao hawakutoka salama kufuatia na yale ambayo P Diddy amekuwa akiyafanya nyumbani kwake. Kumbuke siku za hivi karibuni Burna Boy kupitia mtandao wake wa X kule mambo yalizidi kuchafuka, watu wakimshtumu na kusema kwamba P Diddy ndiye aliyemsaidia kuweza kupata tuzo za Grammy. Pamoja na hayo, kwa huku nyumbani Diamond Platnumz video yake ya miaka 2 iliyopita iliweza kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusishwa yeye kwenda kwa P Diddy na P Diddy kutaka kwenda kuangalia movie. Hao na mengine mengi, usahau ku like na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya Hello TV.